Kutoka hapa jijini Dar es Salaam sasa tuelekee mkoani Rukwa ambako wakati athari za mafuriko zikiendelea kuathiri wakazi wa kata ya Kansasa wilaya ya Mlele mkoani Katavi kutokana na mafuriko yaliyotokea mapema mwaka huu, mwenyekiti wa halmashauri ya Mpimbwe Nyasongo Serengeti ameiomba kamati ya ulinzi na usalama wilaya kuanza kuangalia suala la uharibifu wa mazingira linalofanywa na wananchi wa wilaya Nkasi mkoani Rukwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Rukwa.
Takriban miezi 5 tangu wakazi wa Kasansa wakumbwe na mafuriko, mwenyekiti wa halmashauri ya Mpimbwe Nyasongo Serengeti na makamu wake Pascal Sanane wamewasilisha malalamiko yao kuhusu uharibifu wa mazingira unaofanyika katika milima ya mwambao wa Liamba lya Mfipa.
Pia nizungumze jambo moja kwako kwamba ile changamoto bado ya Liamba lya Mfipa kwa maana halmashauri ya Nkasi na CSC Mlele huku Mpimbwe, basi ni vizuri na lenyewe ukalichukua ili vyombo vyako vitusaidie kuona athari kiasi gani sisi zinatuathiri, lakini vyanzo hivyo na hata yale maafa yaliyotokea kule Kasansa ni miongoni mwa vitu ambavyo ni uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo ulichukulie kwa namna ya pekee sana kulifanyia kazi. Hata wale wataalamu waliopaswa kuja kwa ajili ya kuja kutusaidia kubaini, je, wananchi waendelee kuishi eneo lile au waondoke. Nafikiri ni vizuri ofisi yako iendelee kutusaidia kulisukuma zaidi.
Kwa kuwa wapo wadau, zipo taasisi, wapo waheshimiwa madiwani walijitahidi sana kuchangia walau fedha kwa ajili ya kutoa rambirambi kwa wahanga waliopata matatizo. Je, halmashauri yako nayo imejipanga vipi?
Mkuu wa wilaya Mlele Lecho Kasanda amelazimika kutoa kauli kuhusu hali hiyo.
Ya Waziri Mkuu imeleta mablanketi pamoja na magodoro. Mkurugenzi, tukio hili litafanyika siku moja. Michango ile ya wananchi siwezi kuitaja yote kichwani na wadau mbalimbali. Taarifa rasmi itaandaliwa siku tunakamilisha lile tukio, ndio tutakapoisoma. Lakini nilikuwa naomba tushauriane, kwa sababu vitu vyote vile fedha pamoja na nini, tuifanye ile shule kuwa ya kisasa na ile miundombinu isije ikatikiswa tena na maafa yoyote ambayo yatatokea katika eneo lile. Kwa tulitamani fedha na michango tuliyopata kutoka kwa wadau ielekezwe kule, mablanketi pamoja na magodoro tupeleke kwa wananchi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mpimbwe Elasto Kiwale amesema uongozi wa halmashauri utachukua hatua baada ya kuona hali halisi.
Pamoja na ushauri huo, kwa sababu hatujajua ukubwa wa uvamizi uliopo kule, maana tutakachofanya sisi tutakwenda kufika kwenye maeneo ambayo ameyataja ili tuweze kuelewa ni kwa kiasi gani kuna wavamizi walio katika maeneo yale, lakini vile vile baada ya kuwa tumepata taarifa hizo, tutaangalia sasa uwezekano vile vile wa kumshauri Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili kusudi kama linahitaji nguvu kubwa zaidi ya kidola yeye aweze kulifanyia kazi kwa maana ya kuongezea nguvu, lakini majukumu ya msingi yatabaki bado ni ya kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba mimi maelezo yangu yaishie hapo, naomba kuwasilisha.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.